Lazima ni connection ati kwa chief, ati sijui lazima ukuwe unajuana na chief ati ndo uandikwe, story mingi.
Yes.
But mi hakuna connection nili go through, ilikuwa too fair.
Uka apply.
Lakini sasa before hiyo sasa story ya Nyota, juu nilikuwa na ka project, nilikuwa nalisha kuku za kienyeji of which zilikuwa zinafanya vizuri juu nilikuwa nauza mayai.
Okay.
So nikajua nikipata chance ya kupata hii do, si unaona itani boost to nini, itanisukuma mbele. So vile niliitwa training, so bado nilikuwa najua hizo do zikikam, kuna venye maybe naongeza kuku hivyo at least i expand. But sasa niko na request moja. Juu hata hiyo siku ingine tulipatana, nilikuwa naomba Mungu tupatane siku ingine tena. Na sasa tumepatana leo.
Masi, ehe. Ndio.
So kuna shida moja. Mimi niko na hii project ya kuku na for now saizi nafuga though ni kwa plot ya mtu, na unajua kuna zile challenges, maybe kuna tenants wanasema oh, kuku nini nini. Sasa mi nilikuwa nasema juu Mr.
Wanasema ati kuku inawapigia makelele.
President umeamua kuinua youth with one heart. Mi nilikuwa tu na request moja, mkiweza shikana na fireman at least to get me somewhere. Sijui unajua hiyo kitu ni kitu naweza itani, maybe niko na hiyo passion na nataka kufanya hivyo, so you can get me a place maybe kakuota hivi ya plot munijengee hapo nifuge kuku, mi nitashukuru.
Haya, Masi, eh?
Yes.
Sasa sawa Masi, tumekusikia. Lakini sasa nikuulize. So utaenda kuinua hiyo biashara yako ya kuku?
Na hii pesa kwanza napanga juu kuna mtu nilikuwa nimetafuta mwenye ananiuzianga tukuku, nilikuwa tu nimeambiwa immediately tu pesa ikikuja hivi naongeza tukuku kabisa.
Ulikuwa na imani itakuja?
Nilikuwa najua kwanza venye niliona hiyo video, huyo madam alikuwa amesema date 7 ati hiyo pesa December tutapiga sherehe. Nikajua hiyo date 7 nitakuwa nimejipanga, so nilikuwa najua immediately hiyo pesa ikikuja hivi na kwa hata nilikuwa nisha make order na huyo mzee nikamwambia nitafutie kuku kama 10.
Haya, sawa sawa Masi. Inaonekana lakini wewe uko na mpango kali. From where I see.
Kali sana. Mkinisupport nitaenda mbali na sitarudi. Najua ukishikana wewe na waheshimiwa, kwanza Mwangi Kiunjuri nimemuona pale, mambo yangu iko sawa, nitatoka hapa nikiwa sorted.
Haya, sawa Masi.
Nimeshukuru.
Tutapangana. Haya, tuko na mrembo, tuko na jamaa mwingine hapa. Aha. How are you, my dear?
Poa.
Uko salama?
Eh, Pauline Gathoni.
Unaitwa nani? Ehe, Pauline.
Eh, nzuri.
Bari Pauline. Unatoka kaunti gani?
Laikipia.
Laikipia.
Eh.
Ehe. Naona umepiga look bana. Wewe noma sana. Umenipiga kompe.
Ah ah.
Ehe, sasa nieleze ilitokaje, ulishughulika na hii Nyota namna gani?
Mimi niliona TikTok.
Oh, kwa TikTok.
Nika apply, tukagoja, tukaitwa na chief, tukatumiwa message tuende kwa chief, nikaenda, tuka verifyiwa, alafu tukaitwa training, tukaenda training, tukasomeshwa, tukapewa chakula, fare. After hapo sasa tukaletwa hapa.
So tayari uko na pesa kwa simu? Very good. Lakini mimi naona kama simu yako ilikuwa imesota, ilikuwa na nini?
Hata imehang, imeshangaa hii pesa yote.
Na fuliza. Okay, naona iko pesa hapo. Sasa hiyo pesa uko na mpango gani nayo?
Niko na pikipiki.
Uko na pikipiki?
Eh,
Ehe. You own a motorbike. Very good. Ehe.
Nita change rim na miguu, niweke tank, nifanye service, nikibeba customer anasikia yes.
Nani anaendesha pikipiki?
Mimi.
Ilikuwa tires ilikuwa kidogo imechapa.
Sana imezeeka.
So utaenda kui spruce ikae noma. Alafu biashara iendelee. Tumpigie makofi. Haya, niko na kijana mwingine hapo. Sema ndugu, unaitwa nani?
Salama sana. Mi naitwa Adan Gababa, natoka eneo la Moyale.
Ehe. Moyale.
Yeah.
Okay, Alan.
Adan.
Adan.
Yeah.
Okay, Adan. Just stand here. Okay.
Kwanza nisalimie nisikie vizuri.
Kabisa. Vipi?
Aha, thank you.
Uko sawa?
Salama sana.
Very good.
Aha.
So how did you manage, how did you find yourself in this Nyota program?
Ilikuwa last year March nakumbuka during the Ramadan season.